Muundo wa transformation kuhusiana na Dar es Salaam Africans pia na ziara ambayo amezunguka sehemu mbalimbali, lakini swali ambalo lilikuwa limekuja mbele yake na akalijibu ni swala zima la uwanja, kwamba anatamani siku aone mambo yamekamilika, lakini alipoulizwa swali hilo tu la uwanja akajibu kwamba mashabiki wanachama wa Dar es Salaam Africans itabidi wamuulize wakati wa uchaguzi.
Kwanza amejibu vile vile inavyotakiwa, kwa sababu si Yanga ni taasisi ambayo ndio unavyoambiwa kwamba Yanga ni taasisi ambayo imekamilika, haina kiongozi unaweza kumuuliza swali moja kwa moja akalipuka akajibu. Wenyewe kumuuliza Yanga uwanja, kwa sababu Yanga engineer uwanja aliwaahidi wanachama wa Yanga, sio kwamba alikwenda kupewa madaraka, na wenye kwenda kumuuliza tena ni sisi. Ulituahidi uwanja, unakuja kutuomba tena kula, mbona uwanja hujajenga? Kwa hiyo ni sahihi kumjibu mwandishi kwamba nyinyi waandishi hamuna haki ya kumuuliza uwanja uko wapi, wala wachambuzi wala tofauti na Yanga. Wenye haki kumuuliza injinia uwanja uko wapi ni sisi wana Yanga wenyewe, na tutamuuliza pale muda utapofika, sio muda mbona utakanyia.
Lakini matumaini yake makubwa aliyozungumza kwamba uwanja sio kama tuseme wanasema kama kitu tu kinaota siku moja tu, ni process.
Hakuna mtu anayobisha kuhusu uwanja process, kwa sababu zile hela hazipo kwenye akaunti ya mtu yoyote. Zile hela atakiwa tafute wadhamini, wana Yanga tupambane wenyewe, tunajenga uwanja wetu. Kwa hiyo kusema ni ile ni process, ni process kweli, sio jambo la muda mmoja mkapata uwanja kuchezea mpira. Uwanja kuchezea mpira na gharama. Alafu pili, angalia eneo gani ambalo linaenda kujengwa uwanja. Ni eneo ambalo miundombinu yake sio mizuri sana. Lazima tukapambane kuhakikisha ile miundombinu inakaa kwenye ubora, ndio tunauweka uwanja kuchezea mpira. Hiyo hamna nobisha. Kwa maana ndio maana nakwambia tuna kiongozi ambaye anajua kujibu maswali vile anavyokuja. Sio kiongozi namuuliza A anajibu B. Tuna kiongozi ambaye amenyooka shehe. Si kiongozi wetu kanyooka, muuliza swali anapata jibu la kujibu hapo hapo bila kuangalia kushoto, bila kuangalia kulia. Na ndio maana akaitwa Engineer Hersi Said kwa sababu amesoma taaluma hiyo. Yaani ni engineer mwenyewe anajua kujibu nini kwa wakati gani na kwa muda gani. Kwa hiyo swala la uwanja ni process kweli.
Ni wazi sasa kama anatafuta tu sehemu ya kutokea hivi.
Kutokea vipi? Kwani kila kitu mipango sikinapangwa? Kwani kama atakosa kujenga uwanja katika mipango asilimia 80 ameifanya, sisi na Yanga tuna shida gani? Na mwambie tunakupa miaka 4 tena, jaribu kujengea uwanja wetu. Au imetakapofanya fimbo ya kumchapia engineer kwa sababu uwanja Jangwani hujajenga. Mnamshaka fimbo yenu kwamba mmoja kuja kukutana ngumi ya kuuliza maswali. Mbona uwanja hujajenga? Kila kitu kina process, bado kuna mambo mengi ya kufanya Yanga Afrika. Kuna vitu vingi vya kuimarisha pale ili uongozi wake utulie, uje kutupa uwanja. Uwanja sio jambo la mara moja, ni fedha nyingi na ambazo fedha si za mtu mmoja mmoja, kila mmoja anatakiwa aweke nguvu zake ili Yanga ipate mafanikio makubwa.
Siku 100 zimeshapita sasa.
Sawa, kwani unavyosema siku 100 umepanga mpango wako fulani, ule mpango hujafeli. Haujafeli kwa siku zile 100, maana utakuwa na uendelezo. Kwa mfano kama siku 100 ilikuwa na mipango, mipango haijakaa sawa, bado tunamwamini rais wetu wa klabu, ana imani kwa mipango ya rais wetu uwanja utajengwa Jangwani na mtakuja kuja kutufanyia interview pale ndani ya uwanja wetu.
Bwana, albadili imesomwa. Albadili imesomwa, lakini walitegemea albadili itaenda kufanyika Bunju au kwenye makao makuu ya klabu, lakini wanacholalamika hawakupewa ushirikiano na viongozi, kila mmoja albadili amesoma nyumbani kwake.
Hakuna kiongozi ambaye wa mpira, na kama viongozi wa Simba wangaliunga ile juhudi za mashabiki wa Simba, ndio angalionekana viongozi wa ovyo kabisa. Unasoma albadili maana yake nini? Kwamba mna imani kwamba nyinyi mnafungwa kwa sababu timu yenu inahujumiwa? Ina maana wachezaji ambao mnasajili hamuamini. Ndio maana viongozi wa Simba walikuja mbele wakatoka na kauli moja, Simba ina umoja. Hakuna haja kusoma albadili. Hivi unaacha kusoma albadili, unaweza kusoma dua kuwasomea wazazi wenu waliofariki, unaanza kuisomea Simba ishinda albadili za kiune kama zile. Za nini? Mwisho wa siku viongozi ambao wanajielewa kwenye ile viongozi wa Simba niwapongeze kwa sababu wangaliunga mkono huu ni ule. Ndio wangalionekana viongozi wa ovyo wa ovyo wa ovyo ambao hawajitambui kabisa. Lakini kama mashabiki wameamua kukaa na mashehe wao wamevunja nazi, ngoja tuone ligi imesimama, tutakuja kuona albadili inafanya kazi. Ila albadili kwanza natakiwa mkawaulize baada ya kusoma albadili. Albadili ile ya kumsomea huyo jasusi ambao anamsema au ya kusomea Simba ifanye vizuri au viongozi wao watoke madarakani. Natakiwa mkawaulize sababu hujajua albadili inalenga nini. Maana zishasomwa, lazima tupate majibu yake baada ya kuisoma albadili. Wao kikubwa kwao ni nini?
Walitamani albadili ikafanyike maeneo muhimu ya klabu, lakini hatimaye wameishia kufanya kwenye matawi yao.
Wala hawana maeneo ya kukutana Simba. Simba hawana maeneo ya kukutana. Wanakutana wapi? Zile gorofa yao ile gorofa mbili frame zote wamepangisha, wanakutana wapi? Lazima watafute tawi ambalo kidogo lina uwalaza mkubwa, wakutane hapo wafanye majambo yao. Presi wenyewe unaona viongozi wao wanatafuta sehemu, wanakodi, wanafanya presi zao. Kwa ni klabu ambayo haina pa kujidai, na ndio maana wanajitahidi sana kila wakija kwenye presi zao viongozi Kutaja Bunju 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 Bunju, na maana kiongozi ashajua kwamba sisi mjini hapa hatuna makazi, makazi yetu sisi yako Bunju. Sasa Mabunju huwezi kwenda kwa sababu hakuna facility mzuri pale. Kwa hiyo kuswala wale kukutana mmoja mmoja ni swala kawaida tu. Yeah.
Bwana, tunamzungumzia Nabii Meja, maana Dar es Salaam Africans imekuwa na mtindo wa kukaribisha wanachama ambao wanatoka upande wa pili wanakuja Yanga na mnawapokea na wengine wanakuwa mpaka na vyeo ndani ya klabu hii. Kilichotokea, kilichomkuta Nabii Meja juzi, mashabiki wa Dar es Salaam Africans na wanachama wamemkataa Nabii Meja. Pia huyo Nabii Meja tunamzungumzia ni mwanachama wa Dar es Salaam Africans. Unawaambiaje kwanza mashabiki wanachama waliomkataa Nabii Meja?
Kwanza pa kuanzia kwa Nabii Meja ni kwamba useme mashabiki wote, kuna mashabiki ambao wamepaza sauti kumkataa kwamba yule sio Yanga mwenzetu, lakini hii ndio imekuja shida ya mabonanza. Yaani mabonanza shida yake ndio inakuja pale. Unajua mchezo wa mpira hauna urafiki ndani ya dakika 90. Unaweza mkawa na dakika 90 mka urafiki, wachezaji wakawa wamemaliza salama, lakini nyinyi nje mkashindwa kumaliza salama. Hiko ndio ambacho Yanga Afrika nadhani kishawakuta. Nabii Meja akuja Yanga juzi, amekuja Yanga zamani, na hao waliopiga mikelele hao ndio waliompokea. Nabii Meja ndio watu wamempa jezi ya Yanga, wamempa nini? Wamempa kadi ya Yanga. Kwa hiyo kutuambia yule mamluki amekuja tofauti na Yanga inavyotaka, mimi nakuwa kama mimi binafsi yangu siwezi kuwaelewa hawa ambao wanazungumza. Yule akuvamia klabu ya Yanga. Kuna baadhi ya watu alikaa nao, nadhani alishauriana nao, akasema kile ambacho yeye anajisikia kwenye moyo wake. Alafu unavyosema mimi shabiki maarufu, mimi shabiki wa zamani, hii sehemu kidogo inakuwa ngumu. Mpira sio kabila. Mpira sio kabila. Katika kitu kigumu ambacho duniani huwezi kukibadilisha ni kabila tu. Yaani mimi siwezi kuwa kabila ya mtu mwingine ambayo yeye inakuwa ashakuwa na nasaba zao, lakini mpira hata mimi naweza nikatafuta timu nyingine ya kupenda, lakini je, nitaenda kupenda Simba? Nikiamua kwenda kupenda Mtibwa, wakinipokea naambia mimi Yanga. Kama walikosea, walishakosea pale walipo mpokea, lakini sio kwa bonanza ile la juzi. Kama kuna sehemu aliteleza, ionekane ndio fimbo ya kumchapia, kwa sababu walimpokea wenyewe, watafute namna ya kuishi naye, lakini kuanza kumtolea maneno michafu, sijui sio Yanga, we msaliti, wewe una wapi shabiki anahama, ile haina faida. Ukisema oh, mimi nilipenda Yanga toka kipindi gani? Hakuna Yanga ambayo amezaliwa nayo, kila mmoja Yanga ameikuta, kila mmoja Yanga ameikuta, sawa eh? Mimi ukiniambia nakwambia kila siku, mimi kwenye Yanga unaweza kaona mimi sio maarufu kwenye magazeti kwenye nini, lakini mimi katika Yanga sio mgeni, mimi kwenye Yanga mkubwa, mimi kwenye Yanga mkubwa, lakini sio kubwa unajua wewe waua kuniona kwenye magazeti, kwenye interview na kila sehemu.
Yanga
Mimi Yanga naijua. Yaani ukiniambia mimi nazungumza Yanga, mimi naijua kweli Yanga. Yaani ukiniambia baadhi ya Yanga ndani ya miaka 20, sio kuipenda, nafuatilia kweli. Yaani hata muda wangu kuifuatilia Yanga na uwezo huo nao, hata ukiniuliza swali gani na kofi yangu kuanzia mwaka na 2000 na ngapi mpaka tulipofikia, najua kila kitu. Kwa sababu lakini nikienda pale mimi sionekana mgeni kwa sababu sio mzoefu mimi pale, hujaniona ITV, hujaniona Azam TV, unaelewa? Kwa hiyo ukizungumzia mimi mkongwe, mi maarufu, sijui nini, kuna watu wanaumia huku sio maarufu, lakini Yanga wanaipenda wafanya kazi. Mfano mfupi, tuko hapa hapa Mzinga hapa, tulianzisha tawi moja, tukasema tunaweza kuanzisha tawi lingine, likaja tawi lingine na lina wanachama hai kabisa. Kwa hiyo Yanga tuipambania katika namna hiyo, sio naipambania Yanga sasa mimi maarufu, sijui nilitoka A kwenda B, nilisafiri miaka 5, ndo nini? Huo sio maarufu wa klabu. Maarufu wa klabu, pambana Yanga kwa mafanikio. Kama wana shida zao, kama kuna sehemu zao wanapiga, wanakabana koo huko, watuambie. Lakini shida ya kuhamia, wao ndio waliompokea, wao ndio waliompa jezi. Wakianza kumsema tunatoka kwenye mfumo sasa, kila kitu.
Wamempa na kadi,
Na ile kadi kutoka mtaani, ile amesajiliwa yule, maana yake ni mwanachama hai wa Yanga Afrika yule.
maana yake ni mwanachama hai wa
Sasa unaweza kusema kumkataa sijui yule kwa sababu kwenye bonanza, ndio maana naambiwa Simba na Yanga hawana mabonanza. Mkicheza mabonanza na hiyo kuna kitu kitatokea, mtakuja kufarakana wenyewe kwa wenyewe. Kichotokea ndo kile. Nabii Meja amekuja Yanga Afrika, watu wengi walifurahia, sawa eh? Nabii Meja tumekwenda Zanzibar na imani yule alikwenda kwa fedha yake, tumepanda naye boti moja, tumekaa naye sehemu moja, hakuwa kwenye maifesa, alikwenda Zanzibar kuisapoti Yanga Afrika. Unajua nauli ya Zanzibar shilingi ngapi kwenda na kurudi? 70,000, lakini alitoa kwenda kuisapoti Yanga na alivaa jezi ya Yanga. Unasemaje yule Simba? Simba kashasema kashahama na tulimpokea sisi wenyewe. Kama wana mipango yao ya upigaji inakwenda vibaya, wataki kutia mgogoro wa mashabiki kwa mashabiki, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Wewe utasema huyu hafai, huyu anafaa. Tulimpokea Haji Manara pale akiwa ametoka Simba tika tika, alikuwa msemaji tika tika, lakini viongozi walikubali kumchukua, tukasema tumuunge mkono, tufanye naye kazi.
Hivyo naambia Haji Manara yule ambaye alikuwa Simba ndio Haji Manara ambaye alikuwa Yanga, lakini mbona alipokelewa? Kwa nini alipokelewa? Tuliheshimu viongozi wetu, walikuwa na maono kwamba huyu ana kitu ndani ya klabu yetu, alikuwa ndani ya timu kambini, anakwenda kila kitu alikuwa anakijua. Hivyo Nabii Meja na Haji Manara, nani alikuwa Simba zaidi? Nani alikuwa anatukana Yanga zaidi? Lakini mwisho wa siku tunaheshimu maamuzi ya mtu na tuliheshimu viongozi wetu, waliamua kumleta Haji Manara kwa msemaji. Sasa tufanye vitu muhimu, tusipotezane focus hapa, hatuanze kushambuliana baina ya mashabiki na mashabiki. Kila mmoja atimize majukumu yake. Anaongoza tawi ahakikishe tawi lake linalipa kadi, anaongoza taasisi yote ya Yanga. Mafanikio ya Yanga ni kuifanyia Yanga mazuri, sio kuanza kuchambuana, huyu Yanga wa zamani, huyu Yanga mpya.
Kwani Nabii Meja sio haongozi tawi, hana tawi lolote ambalo anaongoza?
Mimi nadhani kuna siku moja niliwahi kumsikia kwamba anasema yeye anaongoza tawi, lakini sijajua tawi gani. Yeye alisema nimekwenda Yanga, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata uongozi mpaka kwenye tawi. Sasa sijajua mwenyekiti, mjumbe, katibu au kitengo gani. Hapo sijafuatilia sana. Sasa kama unampa mpaka tawi kuongoza, mnasemaje huyo mtu Simba? Nabii Meja mimi namkuta Yanga Afrika nikienda na yupo na Nyefesa Santemo anacheka nao anafanya nini? Kimetokea nini Bonanza? Yale ni matatizo ya Bonanza. Yale kwa hapa kwa mimi yale ni matatizo ya Bonanza. Kilichotokea pale Bonanza limeenda vibaya, mashabiki wa Yanga wamefungwa, tunaanza kutafutana uchawi sasa. Lakini mwisho wa siku bila kwa lile Bonanza, singekuja hayo angalisemea wapi?
Mlipigiwa mpira mwingi.
Mimi sikuangalia mpira yenyewe bahati nzuri. Na nilikuwa nayajua haya. Ndio hata sisi wakati ule mpira nilikuwa najua haya. Kuna watu wanakuwa na furaha kuangalia mazingira mfuko unatema. Lakini sisi wetu furaha yetu matokeo ya mpira. Sasa ukiniambia nikaangalia mpira ambao najua kabisa huu utaniletea chuki, utaniletea matatizo, ndio shida ambayo iliyotokea. Watu wameshamaliza ni mpango wao sasa hivi washafanya ya kwao, tunaanza kugombana mashabiki kwa mashabiki. Siku ilikuwa moja tu, lakini sasa tunaanza kufanyaje? Kugombana baina ya mashabiki kwa mashabiki. Lakini kitu ambacho kilichofanyika pale kilionekana kama cha busara vile, lakini upande wa Yanga inaanza kuja kutubomoa.
Mnashambuliana kisa dabi tu ya mashabiki.
Wazetu wamefarijika kwa sababu Ahmed Ally Aminania ameshika kombe au jana alikuwa juu juu. Kashika kombe lake la pili sijui baada ya kuchukua madaraka Simba ameshika kombe. Kwa hiyo wao zetu wamefarijika, na kama Yanga Afrika kuna hapo waliochukia, waache wachukie, mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Ndio maana mchezo wa mpira huna masiara. Unaweza ndugu yako yuko huku, kaka yako yuko huku, mkakutana kwenye mechi mkapigana viatu mkagombana. Huo ndio mchezo wa mpira. Sasa kama ndio mchezo wa mpira simple, ndio yaliyotokea, tuyapokee mashabiki wa Yanga, tusianze kuonyeshana vidole, huyu amekuja jana, huyu amekuja leo, havitatuletea maana yoyote. Tuna wakati mgumu sana sasa hivi wana Yanga.
Mko tayari kucheza mechi ya kirafiki na watani zenu hapo tawi la pili hapo Simba?
Mpira huo haupo hiyo. Huwezi kutuambia sisi wakali wa mpira kucheza mpira tsunami. Hilo jambo halipo, ndio tunazungumzia hapa. Atakupiga mtu kiatu cha bahati mbaya, mwingine anakuambia mrudishie, ndio zinaanza ngumi. Huo ndio mchezo wa mpira ulivyo. Mchezo wa mpira huna masiara. Kwa hiyo alijua masiara, lakini mwisho wa siku kwetu sasa yanakuja ule mchezo ndio kutuletea madhara. Tunavyoanza kuonyeshana vidole, maana yake tayari ugogoro ushafanyaje, unataka kutuingiza kwenye mashabiki.
Starboy wa Uganda Allan Okello.
Usajili siwezi kuzungumzia sana kwa sababu tetesi zinatuvuruga. Tetesi zinatuvuruga. Leo huyu, kesho huyu. Mimi nadhani tusubiri uongozi wa Yanga wanapotuambia bado tumemleta huyu, tufurahie hapo. Lakini tukaanza kumzungumzia Okello, tunazungumzia huyu, mwisho wa siku unazungumzia watu wanazungumziwa, watu kuja wengine. Kwa hiyo mimi nyakati hizi niache nimalize bando, mwisho wa siku tutakuja kuona mchezaji gani Yanga Afrika ameingia.
Ni wazi, lakini Allan Okello ameifollow Dar es Salaam Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemfollow mwamba kabisa Engineer Hersi Said. Inaonyesha ni wazi Celestine kuwa taarifa zilizokuwepo mtaani kwamba atampisha bwana mdogo Starboy kutoka pale Uganda maeneo ya Jinja.
Hizo ni tetesi kwenye mpira, tetesi kwenye mpira hazikataliwi. Kufollow ukurasa wa Yanga, kufollow ukurasa wa Engineer Hersi. Engineer Hersi hivi anafosiwa na watu wanamfollow wengi kwa sababu watu wengi wanachokifanya la kipisheti kwa sababu kitu kizuri. Kwa hiyo hata mimi kama ninajua kama nikamfollow kutokana na wakati ambao nitojisikia.
Kwa nini asimfollow Mangungu ama asimfollow Simba?
Hajaona personal nzuri ya kumfollow Mangungu amfurahishi kwenye utendaji wake. Yeye anamfurahia engineer kwa sababu anachokifanya anakiona. Kwa hiyo swala la kumfollow mtu bado itakuwa kwa mtu binafsi. Usajili kama nilivyokuambia, tusubiri dirisha lifanye kazi, kama fungwa dirisha tutajua kwamba fulani kaenda wapi, nani kabaki wapi. Lakini kilichobaki sasa hivi ni tetesi, waandishi nao watafuta riziki, maisha yaende.
Zimevuja, lakini inaonekana Khalid Aucho ndo msukadili namba moja wa Allan Okello kudondoka Dar es Salaam Africans.
Kila sehemu kuna ushawishi. Kama nadhani kama Yanga Afrika watakuwa hapo kweli serious, watanitumia Khalid Aucho, iko rahisi kumpata mchezaji wa aina hiyo, kwa sababu sikana mchezaji anakuwa na mtu wake wa karibu, kama tulivyopata Kouma tu kwa sababu ya Djigui Diarra, kama bana njoo pa tufanye kazi, vitu ambavyo vinawezekana. Kila sehemu kuna mwenyeji wako. Kama mwenyeji wako ashamwambia hivyo, Itakuwa jambo la heri.
Mnatamani lakini mumpate star boy wa Uganda Allan Okello.
Mimi nasema kama watamsajili atakuja kuitumikia Yanga Afrika, akifanikiwa sawa, lakini mwisho wa siku unaweza kumuona kule amecheza vizuri akaja Yanga akafeli. Unajua tusitoe nafasi sana kwa wachezaji ambao madirisha haya wanaingia. Mwisho wa siku unaweza kumuona moto alikotoka, lakini akaja Yanga Afrika akazima. Kwa hiyo ni vitu hata wale wachukua zamani kwa wachezaji wazuri, lakini Yanga inaonekana watu hawakubali kwa sababu wanaosema waondoke, kwa sababu unataja Celeste iliyokuwa. Mimi ukiniambia anaondoka, sio ni sababu ya kuondoka, lakini wewe unaniambia anaondoka au kocha amesema anaondoka. Kwa hiyo tuache mechi la ufundi lifanye kazi.
Kabisa.
Kabisa. Mchezo wa mpira mguu, shehe wangu, mchezo wa mpira sio mchezo rahisi. Mchezo mgumu sana. Unaweza ukafanikiwa sehemu moja, sehemu moja ukafeli. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo kama atakuja Yanga Afrika, kuja haje tutamwombea aperform. Akishinda kufanya ataondoka, ndio mpira uko hivyo.